Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi almun'imi bila adad almuniri dhamiri min ghairi kad rafa'a hadha wa wada'a hadha bila had lahu alminnatu al'uzma bi an ja'alana min khairi 'abdihi fakunna akrama as-sabiqina al-awwalina bimaziyati Muhammad salli allahumma wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin al-amjad. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia utofauti wa vitu viwili ambavyo kwamba kwa namna vilivyozoeleka tofauti na ilivyo, usahihi wake ndiyo batili yake na ubatili wake ndiyo usahihi wake, tukimaanisha kwamba alfarqu baina taubati wal istighfar, kuna tofauti kati ya toba na istighfar. Khutba ndio itakuwa ikizungumzia hivyo, tofauti mbili kati ya toba na istighfar. Istighfar kwa maana ya istighfar, uhakika wa istighfar, unaposema Allahumma ighfirli au unaposema astaghfirullah, astaghfirullah. Ukisema Allahumma ighfirli, maana yake ndio unamwomba msamaha Mungu. Ewe Mungu wa haki, naomba unisamehe mimi. Ukisema astaghfirullah, ay atlubu minka almaghfirata, natafuta kwako Mungu msamaha unisamehe. Hii ndio maana ya istighfar. Na istighfar inakuwa inatoka kwenye ulimi, ndio istighfar. Tofauti na toba ambayo kwamba itakuwa katika anwani ya khutba ya pili. Unaposema kwenye ulimi wako astaghfirullah, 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 ndio istighfar. Inawezekana unasema maneno haya astaghfirullah, astaghfirullah, upo sokoni, ni istighfar. Inawezekana unasema maneno haya Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Mungu naomba nisamee, Mungu naomba nisamee, upo kwenye kijiwe, ni istighfar. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Mwenyezi Mungu hikaya akimsimulia Nabii Hud kuonesha umuhimu wa istighfar. Istighfar ambayo kwamba maana yake ni toba. Istighfar ya mdomoni, na kuna istighfar maana yake ni toba. Mara nyingi kwenye Qur'ani likija neno istighfar, maana yake inakusanya vitu viwili, istighfar na toba. Kama hii wa anistaghfiru rabbakum. Na ndio maana maimamu wakasema istighfar ya hapa maana yake ni toba ambayo imefasiriwa kwenye aya ya pili, wa anistaghfiru rabbakum. Nabii Hud anawaambia watu wake, na kutahadharisheni na kupeni onyo, muombeni msamaha Mola wenu. Bas ndio hivyo? Hapana, hapo hapo thumma tubu nazil, baada ya kuomba msamaha tubieni. Thumma hapo hapo imekuja mbele yake, msiseme astaghfirullah tu, thumma tubu ilayhi, kisha mutubie kwa Mungu. Yumatiukum mataan hasana ay yutawilu nafakum, atarefusha manufaa yenu. Wapi? Fi dunia min aishatin wasiatin wa ni'matin mutatabiatin, maisha yenu yatakuwa mazuri, neema zenu mlizokuwa nazo Mungu ataziongeza, kama pesa, kama neema starehe za ulimwenguni, kama kuishi kwa amani, kwenye hiyo istighfar. Wanistaghfiru rabbakum thumma tubu yumati'ukum mataan hasana, starehe yote unaijua wewe na mkeo na familia yako na mtaa wako. Ukitaka amani kwenye cheo chako, kwenye wadhifa wako, zidisha istighfar. Yumati'ukum mataan hasana. Alafu sio hivyo, ila ajali musamma, Hii starehe mtaenda nayo mpaka wakati wa kufa, ila an yatawaffakum, mpaka mkifa. Istighfar tu. Alafu wayuti kulla dhi fadlin fadla, hii akhira. Mwenyezi Mungu peponi kila mtu atampa daraja yake. Ikiwa daraja yako unastahiki namba 1, utakuwa namba 1. Unastahiki namba 5, namba 5. Unastahiki namba 10, namba 10. Lengo ni hapa, wanistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Istighfar maana yake kusema kwenye ulimi, ndio istighfar. Unaposema astaghfirullah, inakuja toba baadaye, itatoka istighfar inakuja kwenye toba hiyo istighfar. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasemaje? Inni la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Ile istighfar Mtume Muhammad, hakika yangu mimi la yughanu, yughanu maana yake min alghata walghisha, kifiniko. Kifiniko ndo maana ya yughan, lakini makusudio ya hadithi almuradu bihi sahun, ni kusahau. Kwa nini? Kana sallallahu alaihi wasallam fi mazidin min adh-dhikri walqiraati walmuraqabati li rabbih, Mtume muda wote alikuwa imma dhikri sallallahu alaihi wasallam akitaja dhikri, akimtaja Mungu, imma Mtume alikuwa akifundisha Qur'ani au akisoma Qur'ani au akitoa darasa, au muda wote katika hali zake zote Mtume alikuwa na Mungu. Mungu anataka nini, anaamrisha nini, Mungu anakataza nini. Kuna muda mwingine Mtume alikuwa anasahau. Ndio hii istighfar ya Mtume, ndio inni la yughanu, sio istighfar ya madhambi. Inni la yughanu, ndio maana yughanu, wal muradu bihi sahun, kule kusahau kwake. Au inawezekana limetukia tukio, mfano Abdullah bin Ummi Maktum alikuja kwa Mtume kipofu yule sahaba radhiallahu anhu, akamwambia alimni mimma allamaka Allah, nifundisha alichokufundisha wewe Mungu Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mawazo yake hii alikuwa na lengo awalingania wale magwiji wale wa Makuraishi, kina Walid bin al-Mughira, kina Al-As bin Wail, ili wale wakiingia katika Uislamu wafuasi wengi wao wataingia katika Uislamu. Kule Mtume kuacha bora, tarkuhu lil aula, kaacha bora la kumlingania Abdullah bin Ummi Maktum, akawataka wale Makuraishi. Hii ndio istighfari ya Mtume, kaacha bora, ndio istighfari yake, tarkuhu lil aula, kuacha kwake jambo bora au kusahau. Matukio mengi kama haya yalitokea kwa Mtume, ndio maana alikuwa akiomba msamaha, sio msamaha wa madhambi. Atena liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Mungu akusamehe dhambi zako, sio dhambi. Maana yake ndio hii tunayosema tarkuhu lil aula au almuradu bihi sahun, kuna jambo bora aliacha au alisahau. Kwa nini imeitwa dhambi? Kwa sababu ya cheo kikubwa cha Mtume Muhammad, lakini sio dhambi. Sasa Mtume alikuwa akiomba msamaha min jihati ihsan, au hii kuacha bora ni wema tu, sio kwa sababu ya dhambi. Sasa wewe unaposema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sio toba, ni istighfar. Na istighfari sio inayotakiwa na Mungu. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, tubieni. Kama ingekuwa istighfari inatosha, ingekuwa ina haja Mungu kusema thumma tubu ilayhi, lakini thumma tubu ilayhi, mtubie. Kwa hiyo istighfar inakuwa inatoka katika mdomo. Inawezekana umekaa kwenye kijiwe njiani, na mnajua Mtume kasema kuhusu njiani, ukikaa njiani faatu tariqa haqqahu, muipe njia haki yake. Ma haqu tariqi ya Rasulullah? Qala ghadh albasar. Haki ya njia nini? Fumba macho ukikaa barabarani. Unakaa barabarani, wanapita watu, unaangalia huyu kavaa hivi, yule kavaa vile, mwili wake huyu yuko hivi, yule yuko vile, alafu unaangalia pembeni, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Hii sio istighfar. Kesho unarudi tena pale pale, unakaa hapo hapo, kesho tena unakaa unafanya kama vile ulivyofanya jana, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kesho hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Au unaingia kwenye kubeti kila siku saa 12, saa 10, saa 2. Ukiingia mule unatoka, eti unatoka na mguu wa kushoto, nimeingia sehemu mbaya, alafu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kesho unaingia tena kubeti, astaghfirullah astaghfirullah. Hakuna. Hii sio istighfar, huu ni ujanja tu, sio istighfar. Lakini Mungu akijua ukweli wa mtu kwamba huyu amekubali kosa, kwamba huyu anajua amenikosea mimi Mola wake, akijua na anajua kupitia kwenye moyo wako. Mungu mkarimu, Mungu mrahimu, Mungu anatupenda, anakusamehe hata hiyo istighfari hujaifanya, bila ya kusema astaghfirullah na wala bila ya kushata kutaja sharti za toba. Akijua wewe una ukweli tu, Mungu anakusamehe.
Na ndio maana riwaya imekuja Imam Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma alima Allahu ta'ala min abdin nadamatan ala dhanbin illa ghafara lahu qabla an yastaghfira minhu. Mwenyezi Mungu hakujua kule kujuta kwa mtu kwa nini kafanya dhambi. Akijua kwamba wewe umejuta, kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nimefanya hivi, nilikuwa nafanya hivi mabaya haya haya, wewe mwenyewe unajua. Akijua kwamba wewe umejuta kidhati kabisa, kiuhakika, Mwenyezi Mungu anakusamehe kabla ya wewe kusema astaghfirullah. Pale pale anaanza kusamehe, lakini kajua una ukweli. Huu ukweli unaambatana na nini? Nadamatan. Kwanza majuto, ndio ili upatikane ukweli. Riwaya nyingine Imam Tabarani imekuja, almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi bi rabbih, hana lolote. Mtume anasema anayeomba msamaha kwa Mungu, astaghfirullah astaghfirullah, alafu baadaye jambo lile lile analifanya, astaghfirullah kwenye zina wal iyadhu billah, astaghfirullah kwenye riba, astaghfirullah kwenye dhulma, astaghfirullah kwenye mambo ya kamari na mengineyo, alafu unarudia hilo hilo. Mtume anasema huyu anamfanyia istihzai Mungu. Mungu atakufanyia istihzai kubwa kuliko hiyo. Alafu unadumu na lile lile, hakuna istighfar. Na ndio maana unafanya, kesho kutwa unafanya tena, unafanya wiki hii, mwezi ujao, hivyo hivyo unaendelea, kwa sababu istighfari yako haina ukweli. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzu al-mustaghfirin wa najata taibin. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupenda ummati Muhammad, ndio maana ametupa mtume, mtume bora, na ndio maana akatufanya sisi kuwa ni umma bora, mtume wetu bora, sisi wenyewe bora, mambo yetu bora. Istighfari ya kusema astaghfirullah. Al-Hafidh Imamu Dimyati anasema inna min khasaisi hadhihi al-ummati istighfaru lahum. Wengine walikuwa hawana istighfar. Imamu Dimyati anasema katika mambo waliopendelewa ummati Muhammad wamepewa istighfar. Tukimkosea Mungu tunaomba msamaha kwa Mungu, msamaha ambao kwamba umeambatana na toba. Wenzetu walikuwa hawana astaghfirullah astaghfirullah, hawana tena. Imekuja katika baadhi ya nuskha za maulama, miongoni mwao Sheikh Sabun akasema walikuwa watu wa Bani Israel, mtu kama alikuwa amefanya dhambi na Mungu amekasirika, dhambi inaandikwa katika bapa lake la uso. Mtu kama nguo yake ilikuwa imeingiliwa na najisi, hakuna kuosha, nenda kakate hiyo nguo. Sisi sio, sisi tofauti, alhamdulillah, sisi tofauti na wao. Mtu amefanya dhambi, astaghfirullah. Toba ni nini? Kwanza al-iqla'u anil ma'siyah, ndio anayoitaka Mungu toba hii, tofauti na istighfar. Kung'oka kwenye yale maasi. Kama kuna maasi ulikuwa unafanya, unatubia kwa Mungu, maana yake toba arrujuu wal inaba, ndio toba. Unarejea kwa Mungu. Sasa unataka mimi nirudi kwa Mungu, unamwomba Mungu akuokoe na maduri yale mabaya mabaya uliyokuwa unayafanya madhambi, wal iyadhu billah. Ndio maana toba, kurejea kwa Mungu. Mmoja al-iqla'u anil maasiya, yale maasi uliokuwa unafanya Mungu atustiri. Kama ulikuwa muuaji, wal iyadhu billah, kama ulikuwa mzinzi, kama kuna dhambi ulikuwa unaifanya yoyote unajua wewe, kung'oka, kuachana nayo. Kuna kuteleza. Kuteleza maana yake huje kusudia, lakini wewe uwe na kwamba mimi yakini sitaki nirudi tena kwenye ile dhambi. Hii moja ya sharti ya toba. Pili, an-nadam, kujuta, kama alivyosema Mtume katika hadithi iliyopita. Mwenyezi Mungu akijua kwamba wewe unajuta anakusamehe kabla hata hiyo astaghfirullah. Kujuta. Sharti ya pili ni kujuta. Sharti ya tatu, wewe una makusudio Allah tauda ile, usirudi tena kwenye hiyo dhambi. Hiyo dhambi usirudie tena. Kung'oka kwenye ile dhambi, alafu uwe na nia, mimi sitorudia tena hii dhambi. Sharti hiyo ya tatu. Sharti ya nne, raddul madhalim. Kama kuna mtu umemdhulumu mrudishie. Hii ndio sharti ya nne, sharti nne za toba.
Kama kuna mtu umemdhulumu mrudishie. Swali linakuja, kama amekufa. Moja, kama amekufa, masala ya kwanza, pengine uliomdhulumu amekufa, pengine ulimletea vichokochoko, maneno maneno, akatolewa kazini, pengine ulimsema vibaya, ulimvunjia heshima, ulimtukana, haki yake. Wa haqu bani adama mabniyin ala almushahana, binadamu haki yake ni kinyongo. Mungu anasamehe tu, lakini binadamu atakuja kudai siku ya Kiyama hiyo hiyo haki, atachukua mema yako. Ndio maana ikatakiwa talabul istihlal, umuombe akuhalalishie. Lakini masala kama amekufa, la kwanza, inawezekana amekufa, utafanya nini? Au inawezekana kama utaenda kumwambia utachokoza ugomvi, ana cheo, ana nafasi, ana uongozi, atakudhuru, au ana nguvu. La pili, masala ya pili, amekufa au ana nafasi, anaweza kufanya jambo lolote baya, au lile jambo, ile habari haijamfikia. Tatu, haya masala matatu, amekufa au kuna uzito, endapo utaenda kumwambia ana nafasi, atatumia cheo chake. Mbili, au ile habari wewe ndio ulimfanyia mambo mabaya haijamfikia. Matatu, masala haya, kaa pembeni, muombe msamaha. Tena Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, mwanafunzi mkubwa wa Imam Malik, akasema usiende kumwambia, la tuudhihi marratain, usimuudhi mara mbili. Wewe umemfanyia jambo baya, hajui, alafu unaenda kumwambia. Kama atakuwa ameshapata habari, nenda. Hajui, kaa pembeni, muombe msamaha yeye. Kwa nini? Idha ightaba ahadukum akhahu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ightaba ahadukum akhahu falyastaghfir lahu fa innaha kafaratun lahu. Maneno hayo ndio amechukulia Imamu al-Hafidh ad-Dimyati na akachukulia vile vile mwanachuoni Abdullah ibn Mubarak. Akimsengenya mmoja wenu mwenzake au kamfanyia jambo baya, akae pembeni amwombe msamaha kama hajui umemfanyia jambo baya. Kama anajua, nenda. Hii sharti ya nne, raddul madhalim, pamoja na zile sharti tatu. Hizi sharti nne zikikusanyika ndio inaitwa toba. Yote kwa yote, hakuna kikubwa kama kulia na Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu akijua ukweli wako, yote kwa yote, Mungu ana rehma, Mungu anatupenda. Huyo aliyekufanya jambo baya atamlipa yeye, atamsahaulisha. Hiyo sehemu uliyokwenda ukafanya jambo baya, Mungu ataisahaulisha, malaika wenyewe atawasahaulisha. Jambo lote atatawala yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ile imekuja kwenye Qur'an, ukishatubia, waman taba wa amana wa amila amalan saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Mtu ambaye ametubia akatenda matendo mema. Kwa sababu gani ametubia? Ukishatubia lazima kuna ishara ya matendo mema, utabadilika. Mwenyezi Mungu anamkubalia toba. Kabla ya hiyo nyuma, illa man taba wa amana wa amila amalan salih faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa yule ametubia na akatenda mema, Mungu anabadilisha. Anabadilisha vipi? Kama mtu alikuwa mzinzi, Mungu anamjalia na kwa sahibu laifa, anaichukia zina, ndio kubadilisha. Kama alikuwa muongo, Mwenyezi Mungu anamfanya na kuwa mkweli, ndio kubadilisha. Anabadilisha yale mabaya anayafanya kuwa mema, yale uliyofanya mara ya kwanza, yubadilu Allahu sayiatihim hasanatin. Ndio maana kwenye riwaya imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inni la a'lamu akhira ahli aljannati dukhula aljannati wa akhira ahli an-nari khurujan minha. Rajulun yu'ta bihi fayuqalu lahu a'ridu alayhi sighara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha faturadu alayhi sigharu dhunubihi fayuqalu lahu amilta yawma kadha kadha wa kadha wa amilta yawma kadha kadha wa kadha fayaqulu na'am wa huwa mushfiqun alayhi an tu'rad alayhi kibaru dhunubihi fayaqulu Allahu azza wa jalla inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Huyu mtu atakuja na madhambi mengi siku ya Kiyama, madogo na makubwa. Angalia upole na ukarimu wa Mungu, ile toba aliyotubia. Mungu ataambia malaika, haya mpigieni hesabu madhambi yake madogo, makubwa wekeni pembeni kwanza, twendeni na haya madogo, haya makubwa wekeni pembeni. Atapigiwa hesabu kwenye yale madhambi madogo. Wakati huo anaogopa yale makubwa, bado hatujaingia, tupo kwenye madogo. Ataambia umefanya jambo kadha, jambo kadha, jambo kadha, asema ndio, ndio, ndio. Anaogopa yale makubwa. Mungu ataambia haya sasa, kila jambo ulilolifanya wewe katika haya madogo nabadilisha linakuwa jema, daraja yako ya peponi inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu alitubia. Qad budilat sayiatukum hasanat, yale mabaya yanabadilishwa kuwa mema. Mtu mmoja katika hadithi imekuja katika Musnad, ataambiwa nenda zako wewe motoni.
Inna rajulan yu'maru bihi ila an-nar, nenda motoni kwa sababu madhambi yamekuwa mengi, lakini hatokata tamaa. Kwa nini tusikate tamaa na madhambi? Hata kama tumefanya dhambi gani, Mungu anasamehe. Hizi ni sharti wameziweka wanawazuoni, wametuwekea wanawazuoni ili tuwe katika msimamo wa toa, lakini Mungu ndo kila kitu. Tuombe msamaha tu wa kweli, Mungu atatusamehe. Huyu mtu akishaamrishwa nenda motoni, ataenda. Fa idha balagha thulutha tariqi iltafata, akifika theluthi ya njia atageuka nyuma. Akigeuka nyuma alafu ataangalia tena mbele, anasonga na safari yake motoni. Fa idha balagha nisfa tariqi iltafata, akifika nusu ya njia atageuka nyuma, alafu anasonga tena mbele. Fa idha balagha thuluthai tariqi iltafata, akishafika theluthi mbili ya njia atageuka tena nyuma. Mungu atasema ruduhu, ruduhu, mrudisheni haraka, ana adabu, mrudisheni. Ataulizwa lima altafata, kwa nini umegeuka? Tusikate tamaa, pamoja na kwamba tuna midhambi, hata kama itakuwaje. Huyu mtu hajakata tamaa, angalia rehema ya Mungu. Kwa nini umegeuka? Atasema ya Rab, tadhakkartu qawlaka wa rabbuka alghafuru dhur rahma. Pale nilipoenda theluthi ya njia nikaangalia nyuma, nimekumbuka neno lako. Wewe una sifa ya kuwa unasamehe sana na una huruma sana, ndio maana nikigeuka, pengine utanionea huruma. Nilipofika nusu ya njia nikakumbuka aya vile vile neno lako, man yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Mungu. Zunguka utakapozunguka, vingine utavipata. Hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Mungu. Yaani jambo la dhambi Mungu tu. Ndio maana tunatakiwa tulie na Mungu. Utaenda wapi? Nani atakayetutetea na midhambi yetu? Leo ukichukulia mfano wa midhambi kwa mithali tu, kwa mfano mwingine dhambi zake hapa mpaka Morogoro, midhambi, mzigo wa madhambi unamfuata nyuma, mwingine mpaka Mwanza, mwingine mpaka Dodoma, mwingine mpaka wapi huko Bukoba. Hii ni midhambi tu. Tutaenda wapi kama hatujalia na Mungu? Tulie na huyo huyo Mungu. Huyo ameonesha kutokata tamaa. Akamwambia mara ya tatu nimegeuka, nimefanya nini? Tadhakartu qaulaka faqultu la'allaka taghfiru li wazdadtu tamaa, nimekumbuka neno lako na nikasema huenda utanisamehe tena, tamaa yangu ikawa mno. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nimelikumbuka hili neno umetuambia Mungu, waja ambao mmefanya maovu katika nafsi zenu, mmefanya mabaya, mmefanya kumuasi Mungu, msikate tamaa, Mungu anasamehe dhambi zote isipokuwa shirki. Mungu anamwambia jibu lake, idhhab faqad ghafartu lak, nenda nimekusamehe. Lakini huyu mtu alikuwa ni mtu wa motoni moja kwa moja. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Radallahu an awwali khalifati rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى عن عمي حبيبك وسبتة الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.